Asante sana Mr. Speaker. Leo niongee Kisungu ama Kiswahili? Asante.
Fanya hivi, fanya hivi.
Asante. Waluhya tunachanganya, Waluhya tunachanganya.
Ongea Kiswahili ukimix up na Kiluhya kidogo.
Okay, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Evans Waso Wekesa Omwami. Bungoma County, Kabuchai constituency, Luhya kwake wote. Upcoming MCA, upende usipende, wewe si wa kwetu.
Wapi huko?
Mr. Speaker, mimi niko na nataka kuchangia mada mbili. Ya kwanza ya huyu jamaa mtangazaji wa Kenya huyu Wamunyoro. Ya pili ni ya Martha Karua. Na waambie ukweli kama Wakenya wenzangu. We live in a democratic country. Kenya is a democratic country. Democratic country. Na kuna uhuru, kuna freedom of speech. Na kila Mkenya ako na that is why nchi zingine za Afrika zinatuheshimu. Kila Mkenya ako na maoni yake na hiyo maoni yake inaheshimika. Hata kama ni ya ukweli ama ni ya uongo, kama itasaidia ama haitasaidia, inaheshimika. Upande wa Munyoro, wa ndini wa Gachagua, na waambie ukweli kama Wakenya wenzangu, tunapotoshwa. Gachagua alikuwa impeached. Kila Mkenya anajua ukiwa impeached hakuna kiti utawahi simama unless kesi yako iko solved with the court of law. Kesi ya Gachagua bado iko kotini, bado anapambana na kesi kotini, lakini amezindua chama yake ya uongo. Anataka Wakenya wenye hawana kazi, poor Kenyans like me and you, hautuna kitu, tunapewa kitu tuende tumsupport, tuseme yeye anasema ukweli kuliko wa serikali. Waje niwakumbushe, Gachagua na Ruto hakuna tofauti. Ruto akiapishwa aliapishwa na Gachagua. Ruto alifanya kazi na Gachagua. Gachagua ameimpeachiwa, Ruto amebaki. Kwa watu wawili hakuna mtu anasema ukweli ama wote wanasema ukweli. Hakuna maneno ya kusema ati Gachagua vile anatuambia sisi wa Kenya sijui what happens, what happens, what happens. Saa hii sio wakati ya sisi wa Kenya kusema Gachagua anasema ukweli, Ruto anasema uongo. Huyo Gachagua pia tukimpea nafasi tena hapa hapa tutakuja kusema yeye anasema uongo, mwenye atatuambia mambo mengine anasema ukweli. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, njaa isikufanye na kitu kidogo unapewa ukuje kutuambia Gachagua anasema ukweli, serikali inasema uongo, mwingine anasema uongo. Hapana, hao watu wote wakora. Hao watu wote, president ni mkora, deputy nani huyu ni mkora, Gachagua ni mkora, hata washemeji yetu ni mkora.
Eh?
Ni mkora. Hata Wetangula ni mkora. Hao watu wote ni wakora.
Spika, spika.
Usijaribu.
Ni shemeji yake mgani mkora?
Hapana jaribu. Hapana jaribu.
Advice yangu mimi kama Mkenya, nyinyi Wakenya wenzangu, tufikirie kama Wakenya, tusifikirie kama watu wa mtu wetu. Hakuna mtu wa mtu wake saa hii. Saa hii as we speak, kila mtu anaumia. Hakuna mtu wa mtu. Bwana, tumepambana hapa na baba Raila Amolo Odinga, waje niseme ukweli.
Huyo ndio shemeji.
Yeye ndiye alikuwa anasimama na sisi, tumepambana, tumeenda vita, tumeenda nini nini. Saa hii kwa serikali sisi tunaumia. Hauna kazi, kazi yako ni kuja Jacaranda kupiga kelele. Lakini bado unasema baba ako right. Wako kwa serikali. Ndugu zangu, tufunguke macho kama Wakenya. Tusikuwe watu wa kufuata mtu. Na mtu umefuata zaidi ya miaka 5, ukiona hakuna kitu anakusaidia ama amesaidia Kenya, tafadhali wachana na yeye. Yes. Tusifuate kila mtu na wale tunafuata hawatusaidii. Saa hii nchi inaelekea pabaya.
Wewe.
Saa hii nchi inaelekea pabaya. Badala tushikane mikono kama Wakenya. Saa hii tuko wa kabila. Oh, Matiang'i anasimama president wa Kisii, tusupport Matiang'i. Wetangula amesema atasema president wa Luhya, tusupport Wetangula. Peter Salasya atasema president, wengine wa support Salasya. Watu kama 5 wanataka kusimama president. Na Raila Amolo Odinga mwenyewe hajasema, yeye pia akisema wako 6. Utapigia nani, nani atapiga?
Kwa sasa tukiwa nataka watu waimbe pale.
Tusipotoshwe, sisi ni Wakenya ndugu zangu. Tubadilishe mawazo yetu. Hii tabia ya kusema ati baba ni wetu, Oh, lazima tufuate baba. Tafadhali fikiria bwana. Kama hiyo namba 2, waje ya mwisho ndugu yangu. Namba ya mwisho bila speaker, nipe dakika mbili. Ya mwisho mbili. Ya mwisho Mr. Speaker, mimi naongea kama Mkenya. Na sijiandikisha kuwa Mkenya, mimi nimezaliwa hapa. Hii ni nchi yangu. This is my mother country. This is my motherland. Hii ni nchi yangu. Na niko na uhuru wa kuongea kwa sababu our forefathers wali fight for freedom that we have today. Let us not misuse that freedom.
Akina Masinde na
Tusimame na hiyo ukweli na tusaidie kama Wakenya. Msichana wetu, mama yetu, shangazi yetu, shosho yetu kwa jina Martha Karua. She's a senior counsel, a lawyer by profession. Ako entitled as a lawyer in East African Court of Law. Juzi alienda Uganda kusimama na kesi ya Kizza Besigye. We as Kenyans tunajua vile ili happen huko. Alizuiliwa with the military law of Uganda. Tukanyamaza. Leo hii ameenda Tanzania kwa kesi ya Tundu Lissu. As we speak, ako ameholdiwa, hajashikwa, ako hold, amekuwa hostage. Let me say hostage. Mwalimu Julius Nyerere hawezi travel. Kwa nini? Kwa sababu alienda kesi. Sisi wa Kenya kila siku tunasimama hapa Jacaranda, mimi nikiwa mmoja wao, tukipigania nchi yetu, kwa sababu tuko na freedom ya kupigania nchi yetu. Wale majirani yetu kama wapigania nchi yao na wengine wanauza uji hapa na miwa hapa, itabidi warudi nyumbani, watu waje, sisi tung'ang'ane na nchi yetu.
Dakika mbili imeisha. Dakika mbili imeisha bwana.
Sister yetu waachiliwe with the immediate effect, la sivyo tutatembea mguu mpaka Tanzania tuende tulete sister yetu.
Tuma salamu.
Sisi hapa nataka ujinga.
Tuma salamu bwana.